Mi naitwa Yvonne Sherry Monalisa kutokea Cheza Pesa, na ninayo furaha kubwa sana kuambia kwamba Cheza Pesa ikiwa inaelekea kutimiza mwezi mmoja tu toka tuzindue mchezo huu, tayari tumeshatoa zaidi ya mamilioni au milioni 110 na tumepata washindi zaidi ya 5,000 katika draw zetu za dakika 2 na katika jackpot pia. Kwa wale ambao hawajawahi kabisa kucheza Cheza Pesa wala hawajawahi kusikia, ni mchezo wa kipekee kabisa ambao unatakiwa kulinganisha namba zako 5 tu ndani ya dakika 2 kwa dau dogo kabisa la shilingi 500 hadi 2000, basi unajishindia mara 15,000 ya dau lako. Mfano kama umecheza shilingi 500, ukalinganisha namba zako 5, basi utajishindia shilingi milioni 7.5 ndani ya dakika 2 tu. Na tumeshapata washindi wengi kama nilivyosema. Bwana Faustin Mashauri Kuboja kutoka Singida, yeye amejishindia milioni 10 kwenye jackpot. Egbert kutoka Arusha amejishindia milioni 10 na wengi wamejishindia milioni 10 kwenye jackpot ambayo inachezeshwa kila Jumapili saa 3:30 kupitia ITV. Kwa hiyo unavocheza draw ya dakika 2 ya Cheza Pesa, lakini unapata pia bahati ya kuingia katika jackpot ya kila Jumapili na kujishindia milioni 10 jackpot ya Cheza Pesa. Kwa maelezo zaidi unaweza ukatembelea katika mitandao yetu ya kijamii at Cheza Pesa TZ kwenye Instagram na Facebook, lakini pia tovuti yetu www.chezapesa.co.tz. Sasa leo niko na washindi. Washindi wangu hapa naona tabasamu, sikukuu itakuwa nzuri sana. Niko na Bwana Ali Juma Mweta kutoka Mbagala na bibie Mwiyene Rafael Janga kutoka Kibaha. Hawa wote wamejishindia katika draw ya dakika 2 shilingi milioni 7.5. Kwa hiyo tuko nao hapa, wenyewe wataelezea jinsi gani wamecheza, furaha yao kushinda Cheza Pesa ilikuwaje kuwaje, tungependa kusikia. Kwa hiyo karibu sana Bwana Juma.
Mimi naitwa Ali Juma Mweta, nimetokea Mbagala Kijichi. Nashukuru, nafurahi kwa kushinda hiyo Cheza Pesa.
Cheza.
Nimeona huu mchezo siku ya Jumapili kwenye ITV na mimi nikaona ngoja nijaribu kucheza. Nikaingiza pesa, nikacheza mara ya kwanza sijashinda, mara ya pili nilipoweka shilingi 1000 tena nikacheza. Mara matokeo yake nikaambiwa nimeingia katika nafasi mzuri, utashinda pesa muda sio mrefu, baada ya dakika 2. Nikawa nimechoka kwa sababu nimetoka kwenye vibarua vya tofauti, nikawa nimelala. Mara baada simu inaita, bwana umeshinda shilingi milioni 7.5. Sikuamini, nikaiona kama milioni 1 imetumwa ndani ya simu yangu. Sikuamini, nikakimbia kwa wakala nikatoa kama 100,000. Kweli nikahakikisha, baadaye ndio nikawa naongea naye wenyeji wa huo mchezo. Baada ya kuongea nao basi ndio hivyo, nimeshukuru na siku yangu imeenda vizuri siku hiyo. Na sio kama sina furaha, nina furaha ndani ya nafsi yangu.
Unaambia nini wale ambao hawaamini, wanaona kama ni miujiza hivi?
Watu ambao hawaamini nao waingie katika mchezo huu. Huu ni mchezo kweli wa kushinda, sio wa kutaniwa. Kwa sababu kila mtu akijaribu bahati yake anaweza akashinda kama sisi tulivyoshinda.
Unajishughulisha na nini na pesa yako itakusaidiaje?
Mimi kwanza ni mfanyabiashara mdogo wa duka la vyakula, na pia na eneo langu liko Mbagala, ina maana itanisaidia kwa kuanza kujenga hata vyumba viwili vya kuishi.
Mimi naitwa Mwiyene Rafael Janga. Mimi ni mchezaji mzuri, natokea Kibaha Maili Moja. Mimi ni mchezaji mzuri wa michezo ambayo imeshatokea kabla ya mchezo huu. Nimecheza sana. Nimecheza sana mpaka natarajia kuleta ugomvi na mzee nyumbani, mume wangu. Maka ananiambia napoteza pesa, nachezea pesa lakini sishindi. Kamwambia mimi na imani kuna siku nitashinda tu. Kwa kweli nimecheza hela nyingi sana.
Kafikia hatua nikaacha, baadaye nikaanza tena. Nilivyoanza tena, siku moja nimekaa na mtoto wangu wa pili, akaniambia mama, unaona mchezo huo ulioingia huo? Mama, huo sasa utakutoa. Nikamwambia mchezo huu mgumu una namba nyingi, mpaka nilinganishe namba 5 nitaanzaje? Akaniambia mama, mchezo huo huo nimekwambia unapata hela. Nikamwambia sawa mwanangu, kwa sababu nimempa jina la babangu namuita baba. Nikamwambia sawa baba, na yeye ananiita binti yangu. Basi siku ya Jumamosi tumeshughulika na shughuli zetu kama kawaida. Ilipofika kwenye saa 10, kuna mama mmoja ambaye anatusaidia shambani, bustani, tuna bustani. Kwa hiyo ametoka shambani, akaja pale nyumbani, nikamwambia twende wote sokoni. Wakati tunataka kutoka kwenda sokoni, yule kijana wangu akaniambia mama, naomba 5,000 na mimi nitaenda sokoni. Da, mimi nikaamua kumpa 10,000 badala ya kuomba wakati ameomba 5,000. Nilipompa 10,000 alivyoipokea ile hela, alivyoiona akafurahi sana mwanangu. Akaniambia mama, Mungu akubariki mamangu, ukihangaika Mungu akuwezeshe ufanikiwe. Nikamwambia asante babangu, nikaondoka. Nilivyoondoka nikacheza mchezo, nikaingia namba nikashindwa. Ikashinda namba. Nikacheza ile iliyoshinda nikashindwa. Nikacheza tena. Ikaingia namba nikasema hii naicheza tena hii namba. Ile namba nikaishika kichwani, nikaanza kuanza process za kutafuta sehemu ya kuingiza namba. Nilipotaka kuingiza ile namba nikawa nimeisahau. Da! Ngoja tu mbuni nyingine. Ndio nikabuni ile namba. Nilivyoibuni tunaenda, nafika mbele naona message inaingia. Nikawa mvivu wa kuisoma ile message, lakini nikaenda. Nifika mbele nikasema ngoja nione hii message, je, nimeshinda au sijashinda? Kuangalia milioni 10. Sikuamini. Na ni milioni 1. Sikuamini. Kamshika ule mama nikamwambia mama, hebu angalia soma hii shilingi ngapi? Akaniambia mama, hii ni milioni 1. Nikamwambia kweli mama? Kweli. Nikamwambia twende mpaka Tigo Pesa. Tukakimbia mpaka Tigo Pesa, nikafika nikatoa 100,000. Ikatoka. Naangalia, he! Nikampigia yule mwanangu sasa. Nikasema mwanangu alikuwa ananibariki kweli, ni babangu. Nikampigia simu, njoo haraka unikute hapa. Mwanangu naye akakimbia akaja. Alivyokuja nikamwambia soma simu. Alivyosoma, ha mama, Mungu mkubwa. Nikamwambia mwanangu, umeniombea mpaka nimepata hela hivi. Mungu akubariki na umenishauri mchezo. Basi ngoja niendelee na safari yangu. Nikachukua ile laki yangu nikaenda kufanya shopping nzuri. Mume wangu alikuwa yuko shamba, nikampigia simu. Nikamwambia bwana rudi haraka. Akaniambia wewe acha ujinga wako wewe. Yaani niache kazi mimi nirudi nyumbani? Nikamwambia bwana rudi haraka nyumbani. Kwani kuna shida gani? Nikamwambia hakuna shida yoyote, wewe njoo. Akasema bwana mimi mpaka muda wangu ufike. Nikamwambia sawa. Nilikuwa na kikao fulani, nikaenda kwenye kikao. Natoka kwenye kikao nikamwambia bwana umeshatoka shamba? Sema ndio nataka nitoke. Nikamwambia nakuagizia pikipiki. Pikipiki ya nini? Mimi nachukua mazoezi. Nikamwambia bwana mimi nataka kurudi nyumbani haraka. Akaniambia kwani kuna shida gani uniambii? Nikamwambia mimi napenda tu leo urudi mapema. Akaniambia bwana mimi narudi, niko karibu tu. Basi akarudi nyumbani. Mimi nyumbani yani nina raha hata siamini. Sasa kabla mzee hajafika nikapigiwa simu. Nilipopigiwa simu nikaambiwa umeshinda, hongera. Nikasema ni milioni 1 hii. Akasema ndio nashukuru. Akasema kwa hiyo wewe ni mshindi wetu wa milioni 7,500,000. Akasema Mungu wangu tena. Hey, huu mchezo nini? Hii ni kweli kweli au unaota? Kwa hiyo mama akaniuliza maswali, una umri gani, uko wapi, unafanya kazi gani? Nikamuelewesha. Akaniambia uko tayari kuhojiana na wewe? Nikamwambia ngoja kwanza mume wangu arudi, nitaongea naye. Akiniambia sawa nitakwambia. Kwani inawezekana kutohojiwa? Akasema sio vizuri, lakini wewe ninakusikiliza unasemaje? Mume wangu akaja, nikamwambia bwana, mimi nilikuwa nakutafuta, nimeshinda. Kwanza nimeshinda milioni 1, alafu naambiwa tena nimeshinda milioni 7,500,000. Akaniambia kweli? Nikamwambia kweli baba. Kwa hiyo nakusubiri wewe sasa hivi nimpigie huyo mtu kama uko tayari nikahojiwe. Akasema we mama wewe, tutakataje watu kama hao? Wewe nenda kahojiwe mamangu, mpigie. Nikampigia nikamwambia mume wangu yuko tayari kuhojiwa. Akasema basi nitakuagiza vitu vya kunitumia. Ndio ikawa kitu kama hicho. Lakini jamani, nimecheza michezo, nimeharibu hela. Yaani kama mume wangu asingekuwa na uvumilivu hata simu angevunja. Maanake akisikia message tu kama nimecheza, umeanza kucheza eh? Mimi naweza nikaweka hata 40,000 ikaisha kwenye kucheza biko. Naweza nikaweka hela nyingi, sijawahi kushinda. Nashinda 5,000, 20,000, sijawahi kushinda kabisa. Kwa hiyo mchezo huu kwa kweli ndugu zangu tucheze. Na mpaka mwenyewe mzee ameanza kucheza.
Kwa hiyo mchezo huu mzuri jamani, ndugu zangu ambao hamjacheza mchezo huu, sasa hivi yani nina malengo yangu ambayo nafikiri nitafikia nusu ya malengo yangu, na nitaendelea kucheza, naamini kabisa kwa nitafikia mwisho kabisa kwa pale ninapokusudia, kwa sababu umeuona ni mchezo wa kweli na ni mchezo wa uhakika. Mungu awabariki.
Amina.
Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki, mtaa wa Mahando, opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels.